Mkoa unazidi kukua kwa kasi kubwa sana. Sasa hivi kuna takribani wananchi milioni 3. Kwa hiyo serikali iliona kwamba kuna haja kubwa ya kuanzisha hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita. Kwa hiyo ikaanza mwaka 2017 kujenga majengo katika eneo hili la Magogo. Kifupi niseme tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika uwekezaji ambao umefanya hapa, uwekezaji kwenye huduma za kibingwa, lakini pia kwenye miundombinu. Unaweza kuona tuna jengo letu la Emergency Department ambayo tunahudumia wagonjwa wa dharura, na pia tuna jengo la ICU ambalo linatoa huduma kwa wagonjwa mahututi. Na haya majengo tulipata kwa uwekezaji mkubwa ambao ulifanyika chini ya Mheshimiwa Rais. Lakini pia tuna huduma za vipimo vya kiuchunguzi vikubwa ambazo hapo awali havikuwepo. Tuna CT scan ambayo kimkoa tunayo hapa na hospitali ya kanda Chato. Lakini kwetu hapa huduma ya CT scan toka tuanze huduma hii ni takriban miezi 10 sasa. Tumeshahudumia zaidi ya wananchi 350, na hii inaweza kusaidia kuondoa ule usumbufu mkubwa wa wananchi ambao walikuwa wanaupata wa kusafiri kwenda nje ya mkoa kutafuta huduma za CT scan. Kwa hiyo huduma zinapatikana hapa na wananchi wanatibiwa hapa bila shida yoyote. Niseme tu kidogo tu, kama mnavyoona changamoto kubwa tuliokuwa nayo hapa ni miundombinu, lakini tunashukuru kamati ya Bunge ya kudumu ya afya na masuala ya ukimwi imepita na imeona changamoto ambazo tunazo na wameahidi kuzifanyia kazi. Lakini pia tuna changamoto kubwa ambayo ni ya mochwari pia. Sasa hivi tunapeleka maiti kwa wenzetu baada ya mama kifo kinapotokea, lakini tunaamini kwamba wizara imeahidi kulifanyia kazi hili, kwa hiyo tutakuwa na mochwari hivi karibuni. Katika hitimisho, kama hospitali tunatoa shukrani za pekee kwa serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anatimiza miaka 3 katika awamu ya sita kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya miradi ya ujenzi, ununuzi wa dawa, vitendanishi, vifaa tiba, lakini pia kuendelea kutoa ajira kwa watumishi, bila kusahau kusomesha watumishi ambao tunao ambao wanakwenda kujiendeleza hasa kwenye fani za kibingwa na kibingwa bobezi.
Na sasa wale waliobaki kule, bado mimi naendelea kuamini kwamba kuimarika kwa hospitali zote hizi mbili kunanisaidia sana, kwanza kuhudumia wananchi wangu, lakini pili kujibu hoja ambazo kwenye ilani ya uchaguzi tuliwaambia wananchi tutaimarisha huduma za afya. Kwa kuwepo kwa hospitali hii ya mkoa na kuwepo kwa hospitali ile ya halmashauri ya mji kwenye jimbo langu, mimi ni faraja kubwa sana. Kwa mimi niwahakikishie kwamba yote ambayo yanafanyika kwa mafanikio hapa yananigusa, na yote ambayo yatafanyika yakiwa na mapungufu yananigusa, kwa sababu yule mwananchi tunayemwakilisha yeye hajui habari ya mikoa na wilaya, si na kata na nini. Yeye anajua ni serikali ya Mama Samia na ni wajibu wetu kutoa huduma. Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kama mlivyosema, tunaazimisha miaka 3 ya tangu alivyoingia madarakani. Tunasema sisi ambao tunapata bahati ya kuwawakilisha tunamshukuru kwa sababu amekuwa akituunga mkono kwenye mambo mengi ambayo tunampelekea. Mtakumbuka kama tulivyosema, tulianza kujenga hospitali 2017 na pesa zikawa zinasuasua, lakini tukaendelea kupiga kelele, tumeendelea kupiga kelele mpaka mwisho hospitali tukaamua mwaka jana ianze na huduma ambazo zilikuwa ziko tayari na zingine zitapatikana wakati tunaendelea. Na wakati kamati ya bunge inafanya ziara kwenye mkoa huu inakwenda kwenye hospitali ya rufaa Chato, nilizungumza na mwenyekiti wa kamati pamoja na waziri, wakasema watapita, na ninashukuru kwamba walipita, wamejionea hospitali yetu namna ilivyo. Ni imani yangu kwamba sasa tutakuwa tunazungumza lugha moja, kwa sababu lengo ni kuifanya hospitali hii iwe na sura ya mkoa, lakini itoe huduma ambazo zimekusudiwa.
Na utaona katika kipindi kifupi ambacho tumeanza, kwa kweli, na mimi mwenyewe napata huduma, napata taarifa, huduma za hospitali hii ni nzuri sana. Huduma ni za kisasa, lakini ni za kisasa na za uhakika. Watu wengi ambao walikuwa hawajawahi kuja kuhudumiwa hapa, akija ndiye anasimulia. Wakati fulani nilikuja kumsalimia RPC, alilazwa hapa, lakini kuna shehe wangu wa mkoa alinipigia, yuko hapa. Alishukuru na alisifia sana huduma ambazo zinaendelea kutolewa hapa. Kwa hiyo mimi naomba nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnafanya.